Amejumuika na washiriki wa kanisa la AIC Milimani hapa jijini Nairobi. Ruto amejumuika nao leo baada ya kurejea nchini kutoka nchini Zimbabwe.
Rais William Ruto alirejea nchini baada ya kukamilisha ziara yake rasmi katika taifa Zimbabwe, ambapo alikuwa mgeni mkuu katika maonyesho ya biashara ya kimataifa ya nchi hiyo na kuhudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Milimani jijini Nairobi. Rais Ruto akiashiria furaha yake kuwepo kanisani, alishukuru kanisa la AIC Milimani kwa kumkaribisha na kushiriki pamoja nao.
Whenever I do not have any schedules, it is natural that you go back to the home church. So thank you very much for welcoming me, and thank you also to the Word of God. I have listened very carefully. Whenever I come to the home church, I am truly blessed.
Katika ziara yake ya siku ya Ijumaa jiji la Bulawayo nchini Zimbabwe, Ruto alipokelewa na mwenzake Emmerson Mnangagwa, rais wa Zimbabwe. Akizungumza alipokaribishwa kwa chakula cha jioni katika ikulu ya Bulawayo na mwenzake Emmerson Mnangagwa, Ruto alizidi kumpigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika AUC, taifa Zimbabwe ikiahidi kuunga mataifa yanayoikaribisha azma ya Odinga.
Kenya is seeking Zimbabwe's support, having presented its candidate for the AU Commission Chair for 2025-2028, after the Africa Union Executive Council on the 15th of March this year unanimously adopted the decision that Eastern Africa region submit candidates for the AU chairperson.
Juhudi za kidiplomasia za Rais Ruto ziliendana na agizo la halmashauri ya utendaji wa Afrika iliyoagiza kanda Afrika Mashariki kuteua wagombea nafasi ya mwenyekiti wa Afrika. Aidha, Rais Ruto alithibitisha mshikamano wa Kenya na Zimbabwe, akitetea kurejeshwa kwao kwa Jumuiya ya Mataifa na kutoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekewa nchi za Afrika.
I wish to declare yet again Kenya's unreserved support for Zimbabwe's readmission to the Commonwealth. I also want to state, without fear of any contradiction and for the avoidance of any doubt, Kenya's support for Africa Union's call for the immediate lifting of the illegal sanctions against the Republic of Zimbabwe.
George Kayesi, Look Up TV.